Kushuka Ambassador, tukasema tunataka kwenda Millennium Academy.
Pale kwa A levels.
Pale kwa A levels. Ili nipate hiyo scholarship yangu nianze masomo. Then tukauliza Millennium iko wapi? Mtu akatuambia hapa Ambassador, endeni pale Koja Mosque. Utapata mathri hapo. Mpande mathri, mshukie Ruaka. Ai, tukapanda mathri hapo. Tukatembea mpaka Koja pale. Tukachukua matatu hapo kwa roundabout hapo. Tukaenda mpaka Ruaka. Kufika Ruaka tukaanza kuuliza Millennium Academy iko wapi? Tukaambiwa, ai, mliambiwa iko wapi? Tukasema iko side za Sarit Center. Westlands. Wakasema hapana.
Huku ni Ruaka bwana.
Huku ni Ruaka, mrudi. Mrudi. Mpaka Odeon. Kufika Odeon, sasa tulikuwa tunapita na hii njia ya kufika pale Aga Khan. Ilikuwa hapo mwisho ya Aga Khan hapo. Tukachukua mathri hapo Odeon tena. Na umejua sasa hii fare sasa imeisha.
Na ni shida.
Sasa kwenda hata satellite.
Ni a problem.
Sasa kwenda hata ya satellite sasa hatujui tutapata wapi.
Ndio mnatumia.
Ndio tunatumia hapo. Tukaenda tukarudi pale Odeon, tukachukua matatu mpaka
Peponi.
Parklands, Parklands, mwisho wa Parklands. Hiyo shule iko Peponi Road, Peponi Road iko Westlands constituency. Tukashukia hapo, tukaulizia Millennium Academy, tukaambiwa, tukaingia huko because nilibeba all my transcripts na CV yangu kidogo.
Ume upgrade.
Nime upgrade kidogo, tumefika hapo Millennium. Tukaingia hapo Millennium Academy. Kuna director anaitwa Mr. Kanji. Mr. Kanji, hiyo shule is owned by Indians. So Mr. Kanji akatukaribisha hapo. Yeye ndio director. Baba mzuri sana. Kaniuliza penye nimetoka, nani alinirifaa, nikaeleza yote, akakubali. Akasema niliscore nini, kila kitu, nikapeana. Akasema sawa, ngojea tutakuita. Ile simu ya mamangu mi ndo nilikuja nayo.
Umekuja nao Nairobi. Woi, Ile katululu, ni shida.
Sasa hiyo ndio. Sasa atakupata maadhe hakuna. Sasa Mr. Kanji akasema after 2 weeks tuta communicate. Then after 2 weeks sasa tukarudi mpaka town. Tukauliza Mosh, sasa gari ya kukuja Seti ni wapi?
Seti right.
Sasa inarudi tena tutembee mpaka railways. From Odeon tukaenda mpaka railways. Kufika railways, sasa huu Benjamin ndiye alikuwa ananisaidia na fare juu sasa mi venye nilikuja nilikuwa tuna ya kufika.
Fare. Ni dry.
Ya kufika na hii. Sasa hapo tukapanda gari hapo ya kwenda Seti mpaka Kabiria kwa maji. Omosh akatuchukua pale kwa maji.
Kwa Omosh.
Akatuchukua hapo because alitupatia direction nzuri sana. Then Omosh akanikaribisha. Tukaishi hapo nyuma ya Lenana hapo kwa maji, ukitembea mpaka chini kuna nyuma ya Lenana School. Pia kwa room yenye inatoshana hivi Kama hii studio tena curtain.
Kama hii. Huo Omosh alikuwa anafanya kazi gani? The host.
Omosh alikuwa tuna hizi odd jobs, kazi ya mkono tu. Akisikia kazi imepatikana hapa na pale ya mjengo nini. Yes, hii na pia haikukuwa consistent, but Omosh ni mtu mzuri sana. Mtu mzuri, alikuwa na roho poa sana. So tulikuwa na Omosh hapa. So tukakuwa hapo. After 2 weeks nikapigiwa.
2 weeks unafanya nini? Unaamka kwenda na Omosh?
Tuko tu hapo tu, mimi niko tu mtaa. Sasa umejua nimeingia Nairobi. Sasa mimi nina furaha.
Uko excited.
Niko excited kuingia Nairobi kushinda venye kwenda kusoma. Nilikuwa na furaha sana kwa sababu nimekuja Nairobi for the first time. 2007. Nishafika. Sasa chenye inanifurahisha hapa ni ya kwamba si lazima niende shule. Mimi nilikuwa nakuja Nairobi, Nilikuwa nakuja kuhustle kwa sababu kama ni kusoma, nilisoma sana high school.
Uko umefika. Yes. Na mashida nyingi sana.
Form 1 yote top 3, form 2 yote top 3, Form 3 yote top 3, form 4 ndio mambo inakuja kivyake.
Top 3.
Nikasema hii maneno ya masomo sitawahi soma hivi tena.
Umesoma sana.
Hii nimesoma sana. Hata KCSE, by the way, mathematics paper 2. Na naongea na watu wa Kisumu Boys wanasikia. Mimi ndio nilicorrect a mistake in KCSE examinations.
What? Hey, genius.
Ya 15 marks. Tulipewa pepa hivi kusoma question, nikajua kuna shida. Nikainua mkono nikawaambia kuna shida kwa hii swali. Invigilator akasema hakuwezi kuwa na mistake kwa KCSE paper. Haiwezekani, kwa hivyo wewe ndio kama Wewe ndio ni kama uko na shida.
Wewe uko na shida.
After 40 minutes walirekebisha hiyo swali.
Simu ilitoka Nairobi wakisema kuna shida kwa hiyo swali. Na watu wa Kisumu Boys wanasikia na walikuwa na mimi class na wanajua. That is how good I was.
Yes. So you got disappointed when hukuperform.
Ah, nilisema hapana, hii maneno ya masomo niliwachana nayo.
Hautaki upuzi ya masomo tena.
Mimi sasa naenda Kanairo kuhustle, Kutafuta maisha, kwa sababu sherehe huwezi piga juu sasa hakuna kitu ya kupigia sherehe.
Kupiga sherehe na kuhustle. Kuhustle.
Kuhustle. So then nikakuwa admitted Millennium Academy.
Watakuita after 2 weeks.
Waliniita after 2 weeks, wakasema nirudi. Nikamwambia mi nilitoka Kisumu lakini saizi niko kwa kazini yangu Omosh. So nikarudi Millennium. Kurudi Millennium, wakani admit. Kuni admit sasa hapa ndio kulikuwa na shida. Fare hakuna.
A levels.
A levels, form 5 and 6, Cambridge system, British system.
Cambridge,
Ukimaliza, ukifanikiwa unaenda ng'ambo. Usipofanikiwa unarudi Nyalenda.
Unakaa huku.
Story hakuna.
Unarudi Bondo.
Unarudi huko ushago. Sasa
Fare.
Fare. Nilikuwa natembea kutoka Kabiria mpaka Satellite Police Station.
Guy, Seti.
Kutoka Satellite Police Station unaingia kwa Wangware. Kutoka Kawangware unaingia Lavington. Kutoka Lavington mguu.
Mguu. Ngai wakwa.
Mguu kutoka Lavington unaingia Sarit Center, unaingia Westlands. Kutoka Westlands uko Sarit Center. Kutoka Sarit unaingia Peponi Road. Asubuhi Jioni.
Na jioni.
Na Hiyo umejua nilikuwa natoka nyumbani 5 am.
About how many kilometers? Kaye.
By 7 ndio nafika pale. Kama hiyo walk ni kama 2 hours.
Lakini si ulikuwa kadogo sana. Kama saizi unatoshana hivi.
Tiny but mighty.
Mpaka Kasim anakuchekelea. Tiny but mighty.
Tiny but mighty.
Uramanga unapiga kupiga baridi asubuhi.
Na umejua wakati pia kulikuwa kunanyesha. Na sasa huko pia barabara ilikuwa mbovu.
Oh, mwana.
Sasa tunafunga juala kwa mguu ili usikanyage maji, Lakini hiyo juala pia inatoboka.
Na uko Na trouser.
Sasa ukifika destination ni kama umetoka Geshagi.
Na uko keupe na umepigwa na baridi.
Ni kama umetoka Geshagi na ile chuo ni watu ambaye ni wadozi.
Rich kids.
So ukifika pale, ai, lakini huyo director ni mtu mzuri sana. Juu alikuwa amepatia around 10 people scholarship. Millennium Academy. Na ni director ambaye pia ni msharp sana. So hapo tulikuwa watu wa 10 yenye tumepewa ma scholarship. The rest walikuwa rich kids.
Watoto wa who is who.
Who is who in this country. So hapo tukakuwa admitted asubuhi jioni Route 11.
Mguu.
Route 11. Then juu kuconnect gari asubuhi ni peak hours. Peak hours kutoka Seti mpaka town ilikuwa so moja. Kutoka Tao Odeon mpaka huko West Parklands, Aga Khan huko juu hapo tena ni so.
Mpaka West.
Sasa ni so mbili kukuja, alafu so mbili kurudi.
400 hapana.
Ai, hiyo so nne ilikuwa noma.
Haiwezekani.
Kama changa ile 500 ml Ndio ni so tatu.
Shida. Na unakaa kwa wenyewe.
Na umelewesha kila mtu na umekaa kwa wenyewe. Sasa ilikuwa noma. Sasa hapo niliamua tu niende because Omosh pia aliniambia bana, hakuna haja ukae tu home, we enda tu. Enda tu, huwezi ukajua mbele. Then nikawekwa head boy hapa. Meanwhile, journey yangu ya leadership nikileta haraka haraka, primary school class 2, 3, 4, 5, 6, 7 nilikuwa prefect throughout. Then class 7 nilikuwa assistant head boy. Then class 8 nilikuwa head boy. Mwenye alinichukua ambassador Benjamin Sidori ndiye alikuwa head boy, mimi nilikuwa assistant wake.
Huyu mwenye alienda Starehe.
So venye alitoka kaenda Starehe, mimi sasa ndio nilikuwa head boy wa primary. Then form 1 to form 4 yote throughout nilikuwa prefect.
Kisumu High,
Actually I was supposed to be made the head boy, but because siku board, sikukuwa boarding, So ilikuwa ngumu kwa sababu head boy alifaa aboard.
Boarding, yeah.
So walimu waliniuliza siku ya interview kama naweza kuwa boarding a boarder.
Haiwezekani.
But sasa fee haikuniruhusu.
Haiwezekani.
Sasa hivyo ndio hiyo nafasi ilienda, wakapatia mwenzetu. Then A levels nikawekwa head boy hiyo form 5.
Sasa uko head ya hawa watoto mababi.
Sasa Mimi ndio sasa mdozi pale. Mimi ndio head boy pale na ni wa mababi hawa. So after hiyo kuna siku moja nikishasoma terms mbili. Ilikuwa term mbili form 5, form 6 pia terms mbili. Inaitwa AS na A levels. So ni venye tuliingia form 6 tena nikawekwa tena head boy. So nilikuwa head boy twice.
Twice, yes.
Twice. Then siku ya closing day Parents walikuwa nakuja Millennium Academy.
Oh yeah.
So parents kama wanakuja pale Millennium Academy, meanwhile lunch naye sasa hiyo ni story yenye ilipita.
Hiyo hakuna.
Unakula airbag, hakuna kitu kama lunch. Hiyo ni story yenye hiyo ni past tense.
KDF wanakula airbag, airbag.
Yes. Hiyo ni past tense. Sasa pale siku moja, siku ya closing day, wazazi wamekuja. Closing day sikuwahi toka top 3 in Millennium Academy. Form 5 na form 6 yote. Au classmates pia wanasikia, wanaweza sema. Umejua siku hizi kuna mtandao, ukidanganya wanakuambia, watakuambia.
Wanasema, oh yes.
Top 3 sikuwahi toka. Sasa nilikuwa nimeitwa kupewa present ya number 2 in A levels. After kumaliza, mzazi mmoja akani approach. Mzazi ambaye nampenda sana huyo mama anaitwa Margaret Rono. Ni Mtaita. Alikuwa na work na United Nations. Akaniambia, "Babu, mimi nataka usaidie mtoto wangu." Mtoto wake alikuwa classmate wangu.
Kusoma.
Anaitwa Larry. Then nikamwambia, nikakimbilia haraka, nikamwambia, "Nikikusaidia utanipatia nini?" Kwa sababu nilikuwa nataka fare. So akaniambia, "Wewe unataka nikusaidiaje?" Nikamwambia, "Mi nataka tu fare ya kutoka Satellite kukuja hapa Millennium.
Yes, kufika shule.
Na sasa nitataka tu only 300 shillings."
Oi mwana.
Juu nilisema nikisema 400 labda inaweza umana.
Hata nipatia.
So akaniambia, "Is okay. Unaishi wapi?" Nikamwambia naishi huko Kabiria. Na akaniambia, "What if you move to my house na ufundishe Larry kwangu?
Oi.
Mimi nitawa drop shule na pia nitakupatia shelter na tena nitakupatia accommodation, shelter na food, food, Na kuwa drop shule.
Haya. Chakula na kuwadrop shule. So unasikia kama hiyo ni miujiza.
Nikamwambia wacha ni Natamani kwenda lakini lazima niulize Omosh. Omosh ni kama ni ako older than me na kama 5 years pekee. Pia ni mtu myoung bado. So nikamwambia wacha nitauliza cousin yangu, akikubali. Nikamuuliza, "Unaishi wapi?" Akaniambia naishi Runda. Sasa mimi sijui Runda ni wa Hii Runda hii ni story hii ni gani hii story yenye nasikia?
Ni wapi?
So nikaenda nikaongea na Omosh, akakubali. Nikaambia Mama Larry.
Shikilia hapo. I'm so encouraged because huyu Omosh unauliza, unasema ni mtu wa mjengo. But unamuuliza hata ukiwa na hizo brain zako.
Yes, Omosh ni cousin yangu na nilikuwa nampenda sana na simdharau kwa sababu yeye ndio anani host kwake.
Au mdharau na umdharau.
Yeye ndio anani host kwa nyumba yake. Sasa siwezi make decision bila kuconsult Omosh.
I love that.
So nikamwambia nitaenda niongee na Yeah, nikasema lazima ni consult na Omosh.
Gĩkũyũ gĩtingĩũria mũndũ nĩ kũnyanya.
So nikarudi, Tukaongea na Omosh.
Nikauliza Omosh.
Omosh akakubali, but nikamwambia before niende lazima umeet na hawa wazazi wa Larry, huyu classmate wangu. So Omosh akakubali, nikaorganize meeting, tukameet on a weekend. Tukameet pale Village Market. Tuliambiwa Village Market iko wapi, pia si hatukujua mimi. So tukaulizia ulizia ma3 penye naenda, ndio tukachukua tena Village Market hapo. Pia ma3 ya Village Market ilikuwa inachukuliwa hapo Koja pia, hapo tu Koja Mosque, hiyo raunda kubwa. Then after hiyo mama akakubali, nikamove kwao.
Guardian Angels.
Yes.
Kai.
Nikamove kwao Runda. So kumove kwao Runda, nilikuwa nafundisha Larry, nilikuwa namfundisha maths, physics, chemistry, accounting, mechanics na statistics.
Sasa umeingia Runda sasa ndani.
Sasa tuko Runda.
Rora andũ aya marekĩra data gũkũ thĩinĩ. Ehe.
Sasa tuko Runda, hapa.
Runda.
Yes. So niliambia Mama Larry, sasa mimi ile pesa usinipatie because sasa
Unadropiwa.
Unaelewa?
Yes.
So after hiyo, after hiyo anatudrop asubuhi
Wow, kai. Na mnachukuliwa jioni.
Tunachukuliwa jioni. Na niko huku Runda.
Ah, hata kasura kameanza kukua mweupe sasa.
Sasa
Umeanza kukula nyama pale na maji ya shawa.
Yes. Yes. So mimi pia nilikuwa nataka nisijifail kwa sababu nilikuwa nataka Larry pia apite sana mtihani kwa sababu staki ni disappoint hao wazazi na staki ni disappoint Larry pia. So wao familia walinipenda sana. Baba Larry pia alikuwa ananipenda sana, mamake ananipenda sana. Sasa nikiwa pale Runda tena nimekwambia nilikuwa tena head boy tena Millennium mara mbili. So tulikuwa tunaenda na Larry, tunasoma, tunarudi. Tukimalizia Millennium, tulifanya exam nyingine nikiwa form Form 5, third term.
Six.
Results ikatoka form 6. Second, third term. Result ikatoka nikiwa form 6, first term. Tulifanya competition ya mathematics in the whole world. Nikakuwa number 2 in the whole world, nikapata 97%. Mwenye alinishinda alipata 98.
Haka kakichwa naona uko na mbue. Mbue ni grey hair.
Yes.
Guy.
So nikapewa scholarship ya kuenda London kufanya actuarial science.
Ate? Mtoto ya mama ya kuuza chang'aa amepatiwa ya kwenda London.
Yes. London, lakini hiyo scholarship ilikuwa 70%. 30% because kiakili wanajua watu wenye wamefanya A levels wana uwezo.
Ni watu wa masonko.
Wana uwezo sasa wanaweza lipa. So mi nilikuwa na scholarship ya 70% kwenda Southampton University kustudy actuarial science, but 30% ilikuwa over 1 million Kenya shillings.
Oi guy.
30%. So mimi nikasema, ah, hizi ni kama stori za jaba.
Stori za jaba.
Hii story hakuna.
Inatoka wapi?
Sasa naenda Lando tena, nitaendaje huko?
Aje, una una passport.
Hii ni story yenye Sijui hiyo story, unaelewa? So hapo ndio nika approach Mama Lari. Ako na four boys. Now boys pia walikuwa in very expensive schools. Sasa mi pia nilikuwa naona yenyewe ni hard sana kunipeleka pia kule Lando. But alini promise kitu moja. Aliniambia, "Nataka uapply University of Nairobi." Unaelewa?
Eh.
Sasa hapo University of Nairobi ndo sasa hapo ndo sasa venye sasa niliingia University of Nairobi.
Instead of kwenda ile.
Kwenda ile. So after kumaliza form 6, mimi nilitoka kwa kina Lari, nikarudi kwa Mosh. Niliambia Mama Lari, "Mimi nimemaliza assignment yangu, mimi nakushukuru."
Na Lari alipita?
Lari alipita, saizi ni engineer in the US Navy. Yes.
Wow, nice.
Lari alipita. Yes, ni engineer in the US United
US,
United States of America Navy, ni engineer huko.
Navy.
Lari alipita vizuri sana. Sasa mamake venye alikuwa na work United Nations, walipata green card, akaenda US. Wakamove na the whole family. Mimi pia nilirudi kwa Omosh. Hustling sasa ianze tena hapo, the next chapter in life. Sasa ilipata kama hapo ndo nilimake application, nikaongea na Mama Lari, nikamwambia, "Mimi nataka unisaidie niingie University of Nairobi." Sasa hapa sasa hapo ndio alinisaidia fee kiasi, nikaingia Hapo ndio sasa venye sasa hivyo ndo niliingia University of Nairobi kufanya actuarial science.
Ukaingia kampo.
Actuarial science Kule hiyo yenye nilikuwa naitiwa UK.
Ile yenye ulikuwa unaitiwa kule UK.
Actuarial science saizi kwa macourses, it is the best course in the world, followed by pharmacy.
Goja, actuarial science ni kusema nini? Jose si ashike.
Actuarial science is the study of risk management. Inatumika kwa ma financial institutions, kwa insurance. Hizi insurance venye wanatengeneza hizi premiums, ma actuary, watu wenye wamefanya actuarial science na wanatengeneza hizo ma premiums. Hiyo ndio generally nikiweka, nikiirudisha chini sana, ni study ya risk management na ni mambo ya ma financial institutions na maneno ya ma insurance companies, hata hizo mambo za banking iko ndani, statistics zote ziko ndani, but generally ni risk management.
Actuarial science.
So ni mambo ya hesabu. It is the best course, ranked number one, then followed by pharmacy, then followed by medicine, udaktari ni number three, number four ni engineering, hivo hivo ikienda hivo hivo. So hapo ndio sasa nikaingia huko because mimi niko hatari sana kwa mambo ya hesabu.
Kampo.
Hesabu, hata tukienda ma exams za nje, mashule, tulikuwa tunachukuliwa top 3 in Kisumu Boys, tunaenda na mashule zingine Nyanza province, Nyanza region.
Hesabu.
Nashinda watu wote, kila mtu. Hata watu wa Maseno wote.
Na umepiga hapa worldwide Umepiga pia.
Hapa sasa nilikuwa namba 2. So hapo niko sawa kabisa. Sasa hapo ndio nikaanza tena, natoka Natoka Seti, University of Nairobi, tena narudi.
Seti.
So nilisema tu, ah, wacha tu tena nisome tu hii chenye penye masomo itanipeleka, nitajua mbele, wacha tu niende.
Ni sawa.
Yes, kwa sababu kule pia watu wangu wa Kisumu Boys walisema, "Oh, umejiwaste, mbona uliwacha university hukuenda Egerton, Nini inaendelea?"
Egerton.
Sasa hapa nikimove nikaenda first year, second year, third year, nikasema wacha ni apply, wacha nisimame sasa kama president wa University of Nairobi, kwa sababu maisha yangu yote Maisha yangu yote imekuwa in leadership, from primary, high school, A levels, university.
Sasa umekuwa machachari.
Sasa university pia sasa nikasema Nisimame kama student leader.
Na huku shule umeingia first year una perform, eh?
Nikashinda. Huku actuarial science nilipata first class honors. First class honors ni kama imeshinda A plane. Unaelewa? Kama kuna kitu yenye iko juu ya A.
Nĩnjũkĩrĩrio maine kana matikaine.
Kama kuna kitu iko juu ya A plane ni first class honors. Sasa mimi nimejua hii maisha yangu, Mungu alinipatia ile 72 points because Mungu angenipatia zaidi ya hiyo, singeingia kwa hii line ya uongozi.
Ungesoma.
Unaelewa? Hata ningeenda hiyo university nyingine. But Mungu alihakikisha ya kwamba sikupata chenye nilitaka, akakuja akanipatia university.
Umemiss.
Kwa kupata first class honors in actuarial science.
Yes. Na umefanya form 5 na form 6.
Yes. Na tena nimeongeza tena form 5 na form 6 ni kama diploma courses zote.
On top of that.
So hizo nilifanya six subjects, six areas. Nilifanya mathematics, chemistry, nilifanya law, kulikuwa na law A levels, nilifanya mechanics, nilifanya statistics na nilifanya physics. So hizo ni kama for 2 years ni kama a diploma course. So ukienda nje utafanya 3 years peke yake university. Lakini ukirudi hapa Kenya utaanza tu university 4 years.
Miaka 4. Ukaingia UoN.
UoN. Hapo ndio sasa nikawania kama student leader. Mungu akanisaidia, nikakuwa student leader in the year 2011, 2012. Nikakuwa president.
2011, 2012.
Yes, nikakuwa president ya University of Nairobi. Then venye nilikuwa sasa, ukishakuwa president sasa uko na connections hapa na pale, unaweza jihustlia hapa na pale.
Siasa.
Nikatoka hapo nikaenda kuishi, tukatoka Seti na Omosh, tukaenda kuishi Umoja. Inako.
Umeupgrade.
Nina upgrade kidogo kidogo.
Hautaki kulala kwa hostels huku kampo?
Sasa hostel niko na room yangu. Hiyo ni ya operation ya ma students na nini.
Na mababe.
Nikipata baby tops hapa hatuendi mbali.
Kwa hivyo hata hii akili ya kusoma pia inaangalia baby top. Kaina magai wakwa, reke ngwĩre. Kumbe hii akili pia inataka kuchangamshwa na hii maneno ya dunia.
Sasa wewe ni mwanaume. Men will be men. Ama vipi, chef?
Tell her, tell her.
Wasini confuse na ile mrengo nyingine.
Hii akili pia inataka kupumzishwa.
Hapo ndio sasa nilipata bibi yangu pia.
Juu Long distance, the long distance
Relationship.
Struck.
Sasa hapo ndio nilipata bibi pia.
Huku kampo.
Kampo.
Kabla ya kupenya penya kidogo.
Bibi. Yes. Bibi nilikuwa second year, bibi alikuwa first year. So alikuwa girlfriend wangu na nimekaa naye mpaka sahii.
Kai.
So sahii ni kama 15 years.
Oh my.
Yes. Sasa hapo nilipata mtu wangu.
Kwani babu uko na miaka ngapi? Juu naona uko na mvi.
Niko na 36 years.
Oh, you're born 89.
Yes.
Wow. 36.
Yes.
1989, you're millennial.
Yes. So nilikuwa born 89.
89. Yeah, you're born 89.
Sisi kwenda kuchukua ID venye nilimaliza Kisumu Boys nikiwa 17 years. But sasa ile time unataka kuchukue ID haraka. Unaelewa? Sasa unapandisha mwaka moja.
Unapandisha mwaka moja.
Sasa ndio niliweka 88 kwa ID.
89. Oh, 88.
Kwa ID.
I know, I get it.
Unajirudisha ili ukae ni kama uko 18 years umeshafika.
Ndio ukuje.
Yes, but mimi ni Yes.
You're born 89. Wow.
So
Hapo umepatana pia na girlfriend.
Hapo ndio nilipata girlfriend.
Anaitwa nani?
Frida Muthoni.
Oh, haiya tanie.
So hapo ndio vibe ikaingia, mambo ikakuwa sawa.
Sasa huyo ako kwa hostels ama yeye Na Umoja?
Yeye alikuwa hostel. Yeye alikuwa high school, alikuwa Loreto Limuru. Ilikuwa national school. So yeye pia alikuwa ni mtu ambaye ako na akili sana.
Anasoma nini saa hizo huko kampo?
Primary school alipata 433 marks out of 500.
Aya. Oh.
High school akapata 79 points out of 84. Na alikuwa anafanya economics.
Sasa watoto si watalipuka?
Watoto ni werevu, ni hatari sana. Ni hatari sana.
So umepata president, sasa uko Umoja na uko na hostels, uko president.
Yes. Sasa mimi niko president hapa.
2012, 2013.
Yes, kwa sababu SONU pia ilikuwa inakulipa kidogo hapa na pale, wanafunzi walikuwa na contribute kwa SONU. So tunapeana mabursary, tunasaidia wanafunzi hapa na pale. Sisi pia tuko na mshahara hapo, pia uko na connections hapo nje, unafungua mabiashara kidogo hapa na pale.
Muna strike, migomo, migomo. Hii wenda wazimu ya mgomo hiyo siku ni nini? What's the problem?
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa naleta mgomo university nzima.
Kwa sababu
Sasa tumejua, sasa ndio tumeanza story ya Babu.
Ndio, sasa
Sasa tumeacha pale kukua very calm. Sasa tumeanzia Babu Owino.
Sasa tumefika Nairobi.
Sasa tumefika Nairobi. Ni wewe unagomesha?
Sasa ni kazi. Mimi peke yangu ndo nilikuwa nafanya maandamano zote za University of Nairobi. Kwa nini nilikuwa nafanya maandamano? Kwa sababu pale university mtoto anakuja asome. Siku moja mzazi anajua mtoto atamtoa kwenye matope, atamtoa kwenye shamba, atamtoa kwenye chang'aa, atamtoa kwenye odd jobs.
Kwenye chang'aa.
Huyu mtoto akikuja Nairobi anafaa apate HELB. Anasomeshwa na serikali. Hii HELB ilikuwa only around 40,000. 28,000 inaenda school fees. Unabaki na 12,000. 12,000 inafaa utumie in a whole year. Ukidivide by 12 months, which means per month inafaa utumie 1000.
Thou.
Ukidivide na 30, inafaa utumie 30 bob per day.
Per day.
Around 33 bob per day. Alafu hii HELB ina delay. Haitoki, serikali haitoi.
Na hii ni 2012.
Usipotoa HELB, hii ni 20
Huyu ni Uhuru Kenyatta mnabangaiza na DP wake Ruto.
Ruto. Yes. Sasa hii HELB isipotoka, mwanafunzi hawezi kubaliwa kwenda class kwa sababu hujalipa HELB. Mwanafunzi hawezi kubaliwa kwenda hostel kwa sababu unalipa accommodation kutumia HELB. Mwanafunzi hawezi pata chakula ya kukula. Mwanafunzi kwanza hawezi toka nyumbani. Kwa hivyo ukikuja nyumbani, mzazi anakupatia fare ama ukopeshe fare. So HELB ikikwama, mimi ndio student leader. Wanafunzi wangu hawezi enda class, hawana mahali pa kulala, hawana chakula. Nikiongelesha hawa wadozi wa HELB, wanasema ya kwamba tungoje. Na ukienda streets inatoka haraka. So ninasema heri tuende Sasa hivyo ndio maandamano ilikuwa inafanyika.
Street. Kaende, kaende.
Hiyo ndio sasa watu walikuwa nasema, "Oh, Babu analeta shida Nairobi." Mimi nilikuwa naleta shida kwa sababu venye nililelewa kule Nyalenda, kufika Nairobi, kufika Nairobi tena nipate mandugu zangu na madada zangu wamepitia the same life, maisha ngumu kama yangu, tena wasiende darasani, na mimi ni kiongozi, nina uwezo ya kuwapatia HELB through maandamano.
Utoe mamako kwa chang'aa.
Nawaambia tuende streets.
Mnafunga Nairobi yote.
Nairobi ilikuwa inafungwa vizuri. Kufika jioni unaambiwa HELB imeshaingizwa kwa account, wanafunzi wamepewa pesa.
Babagena Wamepata pesa huku kwa ministry.
Pesa inatoka out of nowhere. Pesa inaingia. Hiyo ndo term yangu ya kwanza katika university kama student leader. Then nika graduate 2012 na first class honors. Then nikarudi university.
Oh, ndio inasemekana utoki shule huku unataka kukaa.
Yes. Sasa First class honors.
First class honors. Na unaingia mpaka maandamano Nairobi inasimama.
First class honors.
Yes. First class honors. I got you.
Hiyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Then after that nikafanya masters in actuarial science. Then nikasema nikiwa Nyalenda nilikuwa natamani kufanya law kwa sababu ndio course yenye ingenisaidia kutoa wale watu ambao wanashikwa wa chang'aa. Juu nilisema, Mungu, siku moja ukinitoa hapa Nyalenda utanisaidia nisaidia hao watu ambao wanakunywanga chang'aa, kwa sababu tulikuwa tunateseka huko na tunateswa na mapolisi pia wanatutesa. Lakini polisi nafaa wa change kwa sababu CV yao ni mbaya sana. Mimi kama mtoto wa primary school, mpaka sahii niligrow nikijua polisi ni mtu mbaya sana in my life, kwa sababu vitu nilikuwa naona wanachapa watu kwa nyumba yetu, wanachapa mamangu, wanashika watu. Hata mi walinishika a night to KCSE. So after hiyo ndio nikasema, niliambia Mungu nitafanya law.
Nitasoma law.
Sasa ndio ilifanya nikuje degree yangu ya tatu kwa law.
Juu sasa uko na ile
Ya pili, ya kwanza ni actuarial science, ya pili ni masters.
Masters. Yes. Na masters umepita.
Ya tatu, Masters hiyo ni graduation nini tu iko sawa.
Straight up.
Ya tatu sasa ndio nikarudi kufanya law, ili nisaidie nayo watu ambayo wanateseka hapa nje.
Law.
Na ndio ilifanya nikisikia watu walishikwa Juja na Thika, nilitoka hapa Nairobi kwenda Thika Law Courts kusaidia wale watu 58 ambao walishikwa Thika, wakawekewa charges ya robbery with violence, wengine terrorism.
Ati wanaambiwa wameshikwa huko.
Ndio nilisema Hii law yangu sasa imepata kazi na nitasaidia watu bure. Ndio nilitoka juzi, nikarudi mara mbili.
Nimekuona kwa koti. Thank you.
Nikaenda huko kotini, na hata hapa Milimani uliniona kotini.
Nilikuona.
Tena nikaenda Kahawa pia kwa wale ambao walishikwa wakapelekwa Kahawa. Nikaenda huko pia. Hao wale wa Mawego ilikuwa Kahawa. Wale wa Mulima ilikuwa ni Thika Law Courts.
Thika.
Wengine wa Nairobi walikuwa Milimani, Pia nilikuwa naenda huko.
Milimani, yes.
Juu ninajua shida ambayo watu wanapitia. Mimi mwenyewe nimelala kwa cell mara mingi sana. So ninajua shida wakiwa huko cell, hawata accomplish their dreams. Maisha yao itaisha hivyo, watapelekwa jela, maisha ishe hivyo. So nilisema kama naweza saidia hao watu, nitawasaidia na nitawasaidia bure.
Free of charge. Ukarudi pale ukapiga law.
Nikapiga law, nikamaliza law. Aya, 2014 15 nikaamua nisimame tena kama president wa University of Nairobi.
Unataka kusumbua hii serikali kabisa.
Nikiwa law.
Ehe.
Yes. Na hata ikukuwa hata kuwasumbua, ilikuwa tu kuuliza haki ya hao wanafunzi.
Ni kutetea.
Kuna time government, serikali ilikuwa ina increase university fees. Waka increase. Mimi mwenyewe nikasema haiwezekani under my leadership. Tulienda maandamano, wakasema hawata increase hiyo fees. Saizi ninaona student leaders wanaenda State House. Jamani, Wanapewa chai, wanafuatana na watu huko State House.
Kupewa chai.
Na school fee imeongezwa. Wacha nikuulize, Baby Tops. Yule mama ambaye anauza mboga, yule mama ambaye anauza chang'aa, yule mama ambaye anafanyia anaoshea watu, Anaoshea watu nguo, yule baba ambaye anaenda kwenye mjengo, mwenye anaendesha bodaboda, anaenda jua kali, huyo mtu ajaishika hata 10,000 ama 20,000 kwa mkono hivi imeshikana.
Ameuza shamba yake. nguo, Imeshikana.
Huyo mtu namwekea university fee sahii 100,000, kama ni courses zingine 300,000 kama law, kama ni medical courses 600,000.
Oh, no. No.
Huyo umemaliza hiyo familia.
Umemuua.
Na huyo mama akisomesha huyu mtoto wake, aliuza ng'ombe zote, aliuza wanyama wote, aliuza mbuzi wote, aliuza shamba, amefanya odd jobs,
Shamba. Amekopa, amechotwa.
Yani huyo mama, huyo baba unamwekea fee 600,000.
That's madness.
Hiyo ndio one of the reasons yenye inafanya mimi siwezi support serikali. One of the reasons yenye nafanya mimi siwezi wa support ni kuweka education expensive, na mimi najua hao watoto ambayo wanasomeshwa na wazazi wao ndio siku moja watakuja watoe kwenye jua, lakini kama umeshamzibia hivyo, Umemuua.
Umemuua.
Na umejua mzazi hata kama yule hajaenda shule kama mamangu, anataka mtoto wake asome ili akuja amsaidie, anajua umuhimu wa masomo. So imagine serikali inaongeza shule fee, school fees, alafu student leaders wanaitwa pale State House, wanapewa 20 30,000. Honestly speaking, as a student leader yeyote wa universities wa hii nchi, usiende hiyo direction kwa sababu una destroy the future.
Universities. You're killing the Future.
Na kama kuna elimu, elimu iko kila mahali. Saizi we ni journalist. Journalism inataka elimu. Una develop economy through journalism. Kama ni daktari, inataka elimu. Hata kama ni kwa shamba, jinsi ambavyo utaweka mbolea inataka elimu. Jinsi ambavyo utalima inataka elimu.
Kutengeneza hizo fertilizer.
Kila kitu, fertilizer, elimu. Mabarabara, elimu. Everywhere ni elimu.
Elimu.
Sasa ukidestroy hiyo elimu, economy itagrow aje?
Worldwide.
Hiyo umedestroy the whole nation. So mimi nakwambia, my sister,
Kwa hivyo usupport tunasikia this university iko kwa dying bed, lakini sijui vizuri mambo ya masomo ya university vizuri. That's why you're so
That's why niko passionate na mambo ya education, kwa sababu kama ingekuwa elimu siku ya leo Singekuwa hapa na wewe.
Ungekuwa hapa.
Kama ingekuwa elimu, singewahi kuja Nairobi, kwa sababu nilikuwa naenda hiyo levels kwa sababu ya elimu.
Ungekuwa mbunge. Elimu, yeah.
Kama ingekuwa elimu, singeenda University of Nairobi. Kama ingekuwa elimu, singekuwa student leader.
Wakili.
Kama ingekuwa elimu, singechaguliwa bungeni. Ni elimu ndilifanya nikuje Nairobi. Kama ingekuwa elimu, singekuwa wakili, singekuwa na wewe hapa siku ya leo.
Ungekuwa unatetea wananchi wetu.
Kwa hivyo mi najua mzazi anaweza kuwa maskini hohehahe, lakini hiyo elimu ndio itafanya mtoto wake amsaidie kimaisha, kwa sababu watu wana talanta tofauti tofauti. Na mimi nikiwa kiongozi wa hii nchi, mimi elimu ndio nitaeneza zaidi.
Siwezi wapatie, siwezi badilisha maisha yao sana, but elimu nibadilishe mambo ya elimu wa hii nchi na watu wapate mabursaries, waende wasome. Hiyo elimu ndio itabadilisha maisha ya watu hii nchi.
You're very passionate about the education.
Ndio, kwa sababu ninajua penye imenitoa.
So 2014 tena ikakuwa shida ya kuongeza fees.
2014 nikakuwa tena student leader, wakasema nikachaguliwa. Na kwa nini nilikuwa nachaguliwa? Kwa sababu ya kazi yangu nzuri ilikuwa 2011, 2012.
2012, yes.
So 2014 15 nikachaguliwa, 15 16 nikachaguliwa, 16 17 nikachaguliwa tena president. Na nilikuwa nachaguliwa kwa sababu ya kazi yangu nzuri.
So, fees ilipoongezewa ukaingia street tena.
Wacha nikwambie dadangu, Baby Tops. Baby Tops, pale university kila mtu wanajiona ni werevu wote.
Of course,
Kuna madaktari, kuna majournalist, kuna walimu, kuna mawakili, kuna maactuary, kuna Maengineer.
maengineer.
So kuchaguliwa university student leader ni ngumu zaidi kushinda kuchaguliwa nje, kwa sababu hawa watu wote kuwa convince,
Wajeuri. Yes. It's not a joke.
lazima wajue uko above na uko na akili.
IQ.
IQ lazima iwe juu. 2014 15 fee wakitaka kuincrease, nakumbuka Profesa Kaimenyi ndiye alikuwa waziri wa education.
Education. Yes.
Tulifanya maandamano siku moja, siku ya pili akasema hakuna fee itawahi ongezwa. Nataka student leaders mfanye maandamano.
Shikilia hapo. Kuja haraka haraka, tuko kwa maandamano.
Kuja.
Sasa tumeanza na babu sasa.
Kuja,
Ndio.
Sasa.